Wiki hii imetoka albamu ya Alicia ya mwanamuziki Alicia Keys kutokea Marekani, na kwenye track number 4 ameshirikishwa mwanamuziki Diamond Platnumz kutoka Bongo, na ni moja kati ya track ambazo zinafanya vizuri sana kutoka katika albamu hii ya Alicia. Na Alicia Keys amekubali muziki wa Bongo au ile sapoti kubwa ya mwanamuziki Diamond Platnumz kutokana na mashabiki wake kuweza kuitazama ngoma hiyo kwa ukubwa zaidi katika mtandao wa YouTube. Mpaka sasa hivi ina viewers zaidi ya 600,000 baada ya masaa 24 kupita, lakini pia inafanya vizuri katika streaming platform kama Spotify, Apple Music, huko Tidal inafanya vizuri, na yote ni ukubwa wa mwanamuziki Diamond Platnumz ambaye ameshirikishwa katika albamu hiyo ya Alicia ambayo imetoka Ijumaa hii. Lakini pia Swizz Beatz kupitia ukurasa wake wa Instagram amefunguka vitu vingi kuhusiana na albamu hii, na pia katika post ya mwanamuziki Diamond Platnumz akisema kwamba moja kati ya ngoma ambazo inapendwa sana kwa sasa hivi na mamake mzazi ni track ya Wasted Energy kutoka katika albamu ya Alicia ya Alicia Keys. Na Swizz Beatz amecomment katika hiyo posti na kumwambia huu ni mwanzo tu, kuna vingine vingi vinakuja, kuna part 1 ambayo inakuja. Na mashabiki wengi wamekuwa wakibeza kwa nini Diamond Platnumz amepewa muda mchache, amepewa kama sekunde 20 kuweza kuimba katika track ya Wasted Energy, lakini Swizz Beatz anasema part 1 inakuja. Kwa hiyo kuna ngoma ambayo inakuja iko full ya Diamond Platnumz pamoja na Alicia Keys.